Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo milele, amina. Karibu katika tafakari ya leo, tafakari ya tarehe 15 mwezi wa pili kutoka kwa Mtakatifu Hilalion na maisha yake. Basi tunaalikwa tuweze kusikiza tafakari hii ili tuweze kuwa na maisha kama ya Mtakatifu Hilalion. Karibuni sana. Mtakatifu wa tarehe 15 Februari ni Mtakatifu Hilalion, mmoja wa monaki maarufu kutoka kwenye historia ya kanisa ambaye aliishi katika karne ya 4. Mtakatifu Hilalion alijulikana kwa uaminifu wake, upole na maisha ya kujitolea kwa ajili ya huduma ya Mungu. Alikuwa monaki aliyejulikana kwa kujitenga na dunia na kujitolea kwa maombi na tafakari, akifuata mfano wa Mtakatifu Antoni. Hilalion alifundisha kwa vitendo jinsi ya kuishi maisha ya upendo wa Mungu na kujitolea kwa ajili ya wengine na jinsi ya kukabiliana na vishawishi vya dunia kwa kushikilia imani. Katika tafakari hii tutaangalia mafundisho yake kwa kutumia mifano kutoka kwenye Biblia Takatifu, na pia tutachagua jinsi tunavyoweza kuishi kwa upendo na kumtegemea Mungu katika maisha yetu, hasa maisha ya dunia hii, maisha ya sasa. Kwanza kabisa, katika tafakari hii tutaweza kuona upendo wa kweli ni kujitolea kwa Mungu na wengine. Mtakatifu Hilalion alijitolea maisha yake kwa upendo wa kweli kwa Mungu, kwa kuishi kwa umaskini, maombi na kujitolea kwa ajili ya wengine. Alijua kuwa upendo wa Mungu unahitaji kujitolea kwa dhati, sio kwa maneno bali pia kwa matendo. Vile vile ukisoma katika kitabu cha Yohani sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 8, Mtume Yohani anasema, wapendwa, pendaneni kwa maana upendo kutoka kwa Mungu, na kila ampendaye amezaliwa na Mungu na anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Basi Mtakatifu Hilarius, kwa kufuata mfano wake na maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Yohani, tunaona kwamba Mungu anatuagiza tukapendane, anatuagiza tupendane sisi kwa sisi, kwa maana anasema asiyempenda mwenzake hamjui Mungu na wala hakumjua Mungu. Kwa hiyo tunaagizwa tukawe watu wa kupendana, tukaoneshe mfano mzuri kama Mtakatifu Hilalion. Je, tunajitolea vipi kwa Mungu na kwa wengine kwa upendo wa kweli? Basi tunaulizwa mimi na wewe, tunajitolea vipi kwa upendo kwa Mungu na kwa watu wengine? Tunahitaji kuonyesha upendo kwa kumtumikia Mungu kwa dhati na pia kuwasaidia wenzetu, hasa wale walioko kwenye hali ngumu, kwa kutoa msaada wetu wa kifedha, kiroho au kijamii, au namna yote tunavyoweza kuwasaidia wengine. Vile vile katika tafakari hii tutaona jinsi ya kukabiliana na vishawishi vya dunia. Mtakatifu Hilalion alikufa kifo cha kimya kimya, akijitenga na dunia kwa kuishi maisha ya maombi na tafakari. Alikuwa na nguvu ya kukabiliana na vishawishi vya dunia kwa sababu alikiri kwamba Mungu ndiye nguvu yake. Basi na sisi tunaalikwa tukawe watu wa kukiri kwamba Mungu ni nguvu yetu, tukavishinde vishawishi vya dunia. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11, Yesu anajaribiwa na shetani katika jangwa, lakini alijibu kwa kumtumikia Mungu na kusema, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi na sisi tunapopitia vishawishi tunaweza kuvishinda vishawishi vya dunia hii kwa kulitumia neno la Mungu kama silaha yetu. Basi tufuate mfano mzuri wa Mtakatifu Hilarius, tutumie silaha ya neno la Mungu kujikinga na vishawishi, kujiondoa katika mitego yote ya shetani mwovu. Kuishi kwa hekima na kujitolea. Mtakatifu Hilalion alifundisha juu ya kuishi maisha ya hekima na kujitolea kwa Mungu. Alikuwa na hekima ya kutafuta mapenzi ya Mungu katika kila jambo.
Katika kila jambo alilofanya na kuishi maisha ya kujitolea kwa ajili ya wengine. Basi na sisi tunaalikwa tukawe watu wa kuishi kwa kumtegemea Mungu, tukawe watu wa kuishi kwa upendo, tufate mfano mzuri wa Mtakatifu Hilarion aliyoufuata mpaka akawa mtakatifu. Na ukisoma katika Mithali sura ya 3 aya 5 hadi ya 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee kuelewa au usitegemee uelewa wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue yeye, naye atanyoosha mapito yako. Basi tunapopitia magumu tumtumainie Bwana, kwa sababu yeye ndiye njia, yeye ndiye kiongozi wetu wa kuweza kutufikisha kule tunapotakiwa kufika, ambapo ni mbinguni, kumwona yeye Baba aliye Bwana wa mabwana wote. Basi tunaalikwa tukaige mfano Mtakatifu Hilarius wa kumtegemea Mwenyezi Mungu ili na yeye aweze kutusaidia kufika kwake juu mbinguni. Upendo wa dhati kwa watu wa Mungu. Mtakatifu Hilarius alijua kuwa upendo wa Mungu hauwezi kutenganishwa na upendo wa kijirani. Aliishi maisha ya kujitolea kwa ajili ya watu wa Mungu na alijali mahitaji yao ya kiroho na kimwili. Mfano kutoka katika Biblia Takatifu, ikiwa ni Marko sura ya 12 aya 30 hadi 31, Yesu alisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Upendo wa pili ni huu, mpende jirani yako kama nafsi yako. Huu ni wito wa kuishi kwa upendo wa dhati kwa Mungu na kwa wenzetu. Basi Bwana wetu Yesu Kristo anatualika tukawe watu wa upendo, tukawe watu wa kupendana katika maisha ya sasa. Tumpende Mungu kwa moyo wetu wote na kwa akili zetu zote, na tukampende jirani yetu kama tunavyojipenda sisi. Kwa kufuata hayo tutaweza kuwa watu wazuri na tunampendeza Mungu katika maisha yetu, tutaweza kumfikia. Basi tunaulizwa mimi na wewe leo, je, tunajitolea vipi kwa wengine katika jamii yetu kwa upendo wa dhati? Tunapaswa kuonyesha upendo kwa wenzetu kwa kuwasaidia katika mahitaji yao na kutangaza neno la Mungu na kutenda matendo mema ya kutoa huduma kwa wanyonge. Vile vile katika tafakari hii naomba tushirikishane au tuweze kujua kuishi maisha ya kujitolea na umaskini. Mtakatifu Hilarius alijitolea kwa umaskini, alikataa mali za dunia, alijitahidi kuishi maisha ya unyenyekevu kwa kujitenga na furaha za muda za dunia. Kwa hiyo watu wengi tukiangalia katika dunia sasa wanafurahia mali, hawataki kuishi maisha ya umaskini. Yaani umaskini unaozungumziwa hapa, umaskini wa mali na umaskini wa kiroho, yaani ufukara. Basi tunaalikwa mimi na wewe leo tukaishi umaskini wa kujitolea kwa wenzetu na kuachana maisha ya dunia haya ambayo maisha mengi au maisha yaliyo mengi katika dunia hii yapo kinyume na maagizo ya Mungu. Basi tukamfuate Mungu, tukamfuate Bwana Yesu Kristo, tukaifuate njia yake ili tuweze kupata kufika kwake juu mbinguni. Na ukisoma katika Luka sura ya 18 aya 22, Yesu alizungumza na kijana mmoja tajiri aliyemwambia kuwa angeweza kuwa na uzima wa milele kwa kuuza mali zake na kumfuata, akisema, nenda uuze vyote ulivyo navyo uvisalimishe kwa maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo tu unifuate. Kwa hiyo Bwana Yesu Kristo anatualika tukatoe mali zetu tukauze kwa maskini, tukawapatie wenye uhitaji, ili na sisi mwisho wa siku tuwe na hazina mbinguni. Tusiwe kama tajiri aliyeshindwa kumsaidia Lazaro, na mwisho tunaona tajiri anaenda motoni na Lazaro anaenda mbinguni. Basi tukaige maisha ya Mtakatifu Hilarius tuweze kufika kwake juu mbinguni. Mwenyezi Mungu atatupokea na tutaishi maisha ya raha sana huko mbinguni. Vile vile naomba tutafakari kuhusisha maombi katika maisha ya kila siku. Mtakatifu Hilarius alikuwa mtu wa maombi, ajitahidi kuishi maisha ya sala na tafakari, kwa maana alijua kwamba kuzungumza na Mungu kila wakati ni muhimu kwa maisha ya kiroho. Basi na sisi tunaalikwa tukazungumze na Mungu kila siku, hasa kwa kupitia sala mbalimbali, tukimwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia na kumshukuru pale anapotujalia. Kwa mfano ukisoma katika Wathesalonike sura ya 5 aya ya 15 inasema, ombeni bila kukoma.
Basi tunaalikwa na sisi tukawe watu wa kuomba bila kukoma, tusichoke kumwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kila jambo analotujalia katika maisha yetu. Basi tunaulizwa leo mimi na wewe, je, tunaweka vipaumbele vipi vya maombi katika maisha yetu ya kila siku? Watu wengi wana namna tofauti tofauti ya kuweka vipaumbele vya maombi katika maisha ya kila siku, lakini tuzingatie hili. Tunahitaji kuwa na mazoea ya kuomba kila wakati, kwa maombi ya kifamilia, kwa wakati binafsi na kwa kumtegemea Mungu katika kila jambo. Basi tukawe watu wa kumtegemea Mungu katika kila jambo, na katika mahangaiko tunayopita, basi tuwe wa kwanza kumtegemea Mwenyezi Mungu aweze kunyoosha njia zetu tunazopita, ili nasi mwisho wa siku tuweze kufikia ufalme ambapo Bwana wetu Yesu Kristo yupo mbinguni na sisi tukaishi naye. Basi matunda ya Roho Mtakatifu. Katika tafakari hii naomba tujadili kidogo au tusikilize matunda ya Roho Mtakatifu na maelezo yake. Matunda ya Roho Mtakatifu ni mengi, tunajua. Mtakatifu Hilarius alijua kuwa matunda ya Roho Mtakatifu yanahitaji kuwa na upendo, furaha, amani, uvumilivu na kujitolea kwake. Alijitahidi kuwa na matunda haya katika maisha yake kila siku. Basi mimi na wewe leo tunaalikwa tukaishi kutegemea matunda ya Roho Mtakatifu ili tukawe pamoja na Roho Mtakatifu atuongoze tuweze kufika mbinguni. Tumtegemee Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndiye Roho anayetuongoza kufikia uzima. Tusikatae Roho inayotuongoza kumuona Bwana wetu Yesu Kristo. Tukae watu wa kuishi kwa amani na upendo na kutambua matendo ya Mungu na matunda yake. Basi ukisoma katika Wagalatia sura ya 5 aya 22 hadi 23 inasema, lakini matunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, fadhili, wema, imani, upole, kiasi. Huu ni wito wa kuishi kwa matunda ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku. Basi tukizingatia matunda ya Roho Mtakatifu tutaweza kuufikia ufalme wa Mungu na tutaweza kumwona Bwana wetu Yesu Kristo katika ufalme wake na kuishi naye kwa upendo. Basi tunaalikwa tukawe watu wa upendo, watu wenye furaha kwa wenzetu, watu wa kuleta amani, watu wenye uvumilivu, watu wenye fadhila, watu wa wema, watu wenye imani, upole, kiasi. Hivyo tukitimiza hayo tutaweza kumuona Bwana wetu Yesu Kristo na tutaweza kufikia ufalme wake. Mwisho kabisa, Mtakatifu Hilarius anatufundisha kuwa na maisha ya upendo, kumtegemea Mungu ni mchakato unaohitaji kujitolea sala na kujenga mahusiano ya karibu na Mungu kwa kumfuata Yesu. Na tunajua kuwa maisha ya upendo na imani thabiti kwa Mungu yana matokeo ya milele. Basi tufuate mfano mzuri wa Mtakatifu Hilarion ili tuweze kufika kwake juu mbinguni aliko Bwana wetu Yesu Kristo. Basi katika tafakari hii naamini walio wengi tutabadilika, walio wengi tutafuata mfano mzuri wa Mtakatifu Hilarius. Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa kunisikiliza. Karibu katika tafakari zinazofuata. Usikose kila siku kusikiliza tafakari za watakatifu na tafakari za masomo ya kila siku. Asanteni sana.